Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu Baba mwenye neema na rehema. Tena mpendwa mtu wa Mungu, katika asubuhi nzuri, katika siku hii njema, jina lake Yesu liendelee kusifiwa na kutukuzwa na kuabudiwa. Mshukuru Bwana, mtukuze Bwana kwa fadhili zake na kwa rehema zake na kuendelea kumtumikia kwa uaminifu kabisa. Neema yake iwe pamoja nawe, akupe utulivu na amani ndani ya moyo wako. Saa hii tena tunapoingia katika ibada hii katika utukufu wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu sana, tuendelee kumtukuza Bwana wa mabwana. Ngoja tufungue, tuanze kwa maombi. Baba Mtakatifu, Mungu mkuu sana, Yesu wa Nazareti uliye hai, ninakushukuru kwa upendo wako mwingi na kwa fadhili zako zilizo kuu. Asante kwa wakati huu tena mzuri na siku ya leo njema. Tubariki, tuongoze, tawala kwa utukufu wako. Ibada hii ikaendelea kufanyika baraka, ikaendelea kufanyika ili kwa utukufu wako Yesu Kristo, katika jina lako lipitalo yote. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji, endelea kubariki, endelea kumtendea jambo jipya, mambo mema, na nguvu zako Roho Mtakatifu zimjaze wakati wote, kwa jina la Yesu. Tuongoze na kutuwezesha. Amina, amina. Karibu mpendwa mtu wa Mungu, tupate kumsifu, tupate kumwimbia yeye aliye muumba wetu na mwokozi wetu. Jina lake Yesu ni tamu tukilisikia. Jina lake Yesu ni tamu. Yesu ni mchunga, Yesu ni rafiki, Yesu ni mwokozi. Karibu sana tupate kuimba pamoja. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, kutuokoza tena hutuondolea. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, kutuokoza tena hutuondolea. Kutuondolea, hutuondolea, hutuondolea, hutuondolea. Inaondoa uchungu, inaondoa huzuni, inaondoa kila namna ya mzigo, inaondoa kila namna ya uharibifu, dhambi na mateso na vifungo vinaondolewa. Hili ni jina ambalo huwezi kulifananisha na chochote, haliwezi kuzidiwa na chochote, haliwezi kupingwa na kitu chochote na mamlaka yoyote. Lina mamlaka, lina nguvu, lina furaha ndani yake, linabariki jina hili la Yesu. Haleluya! Roho iliyoumia walozimika, chakula njani pia roho tukichoka, raha Zote kwetu ni akiba, kwangu ni akiba. Uwe na akiba itakayokusaidia wakati wa taabu, wakati wa vita, wakati wa majaribu, wakati wa misukosuko, wakati wa dhoruba na upepo mkali. Jina hili litakusaidia, hautazamishwa, hautazama, kwa sababu liko jina liitwalo jina la Yesu Kristo. Linaweza kuokoa, linaweza kufadhili, linaweza kukupigania, linaweza kukushindia, halitakuacha. Ng'ang'ana na jina la Yesu, ng'ang'ania Yesu. Oh, simama kwake peke yake. Yeye ni mchunga tena ni rafiki. Oh. Ah, Yesu, Yesu, mchunga rafiki, pale kuhani. Mwanzo, mwanzo, mwisho njia, haki, uzima kifoni. Uzima kifoni, uzima kifoni. Uzima kifoni, uzima kifoni, uzima, uzima kifoni. Haleluya, uzima kifoni. Moyo wangu hauwezi, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, Bwana zikubali, ah, Bwana zikubali, Yesu Bwana zikubali, oh, oh, Baba zikubali, nakuomba Bwana zikubali, yeah, Bwana zikubali. Au utakapoita kuja kwako Bwana, huko kwako sitaja kukusifu sana, kukusifu sana sana, na kukusifu sana, kukusifu sana, ah, kukusifu sana. Roho iliyoumia, roho iliyoumia, wala utibika, chakula njaa pia, raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka, oh, oh, raha tukichoka, eh, oh, tukichoka, amani, raha tukichoka, oh, raha tukichoka milele, raha tukichoka, eh, raha tukichoka. Jina la Yesu linakupa raha. Ikiwa umechoka ndani yako na masumbufu ya dunia na mahangaiko ya dunia, hili jina litakupa raha, hili jina litakupa utulivu, hili jina la Yesu litakutuliza, litakupatia pumziko zuri, litakupa amani.
Wa Nazareti aliye hai. Wewe ambao umechoshwa, umesikitika, unasikitika, umefadhaika ndani ya moyo, acha sasa tutaingia kwenye neno kwa ufupi tu, alafu tutaingia kwa maombi tena kwa muda mrefu, nawe utaponywa kabisa, na mambo magumu yaliyokulemea yataondoshwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya! Sante Roho Mtakatifu, sante Baba, sante kwa neema hii, sante kwa pendo lako, sante kwa fadhili zako, na litukuzwe jina lako, na lisifiwe jina lako, Mungu mwenye uweza wote na nguvu na mamlaka, katika jina lako Yesu Kristo. Oh, usifiwe Bwana wa mabwana. Ubarikiwe mpendwa mtu wa Mungu. Tumeendelea na huduma hii tangu Jumatatu hata leo, na tunaendelea na tutaendelea kwa msaada wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye anatupenda sana. Tumeendelea kujifunza juu ya maisha ya utakatifu na kuridhika. Oh, kwamba turidhike na tusiwe na moyo wa mahangaiko, tusiwe watu wenye ulafi katika mioyo, tukikimbizana na kutafuta sana vitu vya dunia ambavyo pia haviwezi kutosheleza, kwa sababu Biblia inasema hata ukipewa ulimwengu wote, ukapewa vitu vyote vya dunia, alafu ukamkosa Yesu, utafaidia nini? Basi tumejifunza, tunaendelea kujifunza juu ya maisha ya utakatifu na kuridhika, maisha ya utakatifu pamoja na kuridhika. Na Yesu Kristo anasema tuangalie sana mioyo yetu isije ikalemewa. Lakini pia nikasoma jana mahali anasema kwamba katika Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi na mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukiendelea mstari ule wa 29 pale anasema nasi tutapata raha nafsini mwetu, kwamba kwa Yesu kuna kupewa raha nafsini. Acha nisome tena hapa kidogo, alafu natamani tufanye maombi kwa muda mrefu kidogo tena, tutamaliza hapo. Yeremia 31, Yeremia 31, Yeremia 31, nitasoma mstari wa 25. Ona Mungu wetu anavyotupenda sana, anajua na kuona haya. Yeremia 31 mstari wa 25, mstari wa 26 anasema hivi: kwa maana nimeishibisha roho yenye uchovu, nami nimeiridhisha kila roho yenye huzuni. 26 Basi nikaamka nikaangalia, na usingizi wangu ulikuwa mtamu kwangu, na usingizi wangu ulikuwa mtamu kwangu, kwa maana nimeishibisha roho yenye uchovu, nami nimeiridhisha kila roho yenye huzuni. Alafu anasema kuna usingizi mtamu. Kwa kuna mambo matatu hapo. Bwana Mungu anasema neno lake latufundisha kwa habari ya kuishibisha roho yenye uchovu na kuiridhisha kila roho yenye huzuni. Uchovu na huzuni, lakini pia na kupewa usingizi mtamu. Mwanadamu anaishi maisha ambayo wakati mwingine anakutana na uchovu rohoni mwake, ndani yake anakutana na uchovu katika maisha yake. Lakini watu wako ambao mioyo yao ina huzuni, wengine mioyo yao iko ina mahangaiko, ile mioyo yao iko ina unyonge, wamenyongea. Inawezekana hata saa hii hapo ulipo ukinisikiliza, ukinitazama, una unyonge mwingi ndani ya moyo wako. Hapa tunapata majibu na kwamba Mungu anashughulika sana na mambo yetu, anashughulika sana na mambo yako, anashughulika sana. Ndipo hapa anaonyesha kwamba anaziona ziko roho za wanadamu zilizopata huzuni, uchovu, zina unyonge. Kuna watu hawana usingizi. Sasa inawezekana huna usingizi kwa sababu ya masumbufu na mahangaiko ya dunia. Unajitafutia mali, unajitafutia utajiri, unajitafutia maisha, na ni vizuri kufanya kwa juhudi kujipatia maisha, lakini ni vizuri pia kufanya katika amani ya Bwana Yesu, katika utulivu wa Roho Mtakatifu na katika mapenzi ya Mungu, ili uweze kuchuma au kuvuna mavuno yaliyo mazuri, yaliyo na utulivu, yaliyo na baraka za Bwana. Kwa hiyo hapa Anaonyesha kuna mtu ambaye hana usingizi mzuri, lakini kuna mtu ambaye rohoni mwake amechoka, moyoni mwake ana masikitiko, ana shida na taabu. Mungu anasema, kwa maana nimeishibisha roho yenye uchovu, nami nimeiridhisha kila roho yenye huzuni. Na inawezekana ndani yako kuna huzuni, kuna uchovu. Inawezekana umechoka rohoni, umechoka mpaka mwilini. Kuna watu wanaishi kwenye dunia hii wamechoka kote kote, mwilini amechoka, rohoni amechoka, hata kufanya maombi amechoka. Hata sijui ni wewe unanisikiliza au kutazama, lakini Bwana Mungu kwa neno lake asema ya kwamba anahitaji kushibisha roho hiyo. Kwa maana nimeishibisha roho yenye uchovu. Umechoka na dunia, umechoka na dhambi. Bwana anaweza kukushibisha utakatifu. Bwana anaweza kukushibisha maisha ya afya njema ambayo hayana magonjwa. Bwana anaweza kukushibisha maisha ambayo hayana mahangaiko. Bwana anaweza kukushibisha maisha ambayo yana utulivu na amani ya Yesu Kristo. Bwana Mungu kwa neno lake mwenyewe asema, kwa maana nimeishibisha roho yenye shida na taabu. Sijui una shida gani na moyo wako ukoje, rohoni mwako ukoje? Mungu anashughulika na hayo yote. Yesu Kristo yeye ni mchunga na rafiki. Yeye anaweza kukushibisha, na yeye anasema wote wajao kwangu sitawatupa nje. Yohana 6:37, wote wajao kwangu. Na kusoma Yohana sura ya 10 anasema yeye ni mchungaji ambaye anaweza kulisha, anaweza kutupa cha rohoni na cha mwilini, anaweza kutushibisha yote. Kwake kuna kulishwa. Anasema ajaye kwangu, Yohana sura ya 10 mstari wa 9, anasema kwamba ataingia na kutoka na mtu atapata malisho mazuri. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu na mwema sana. Umechoka, una uchovu, una mahangaiko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo jambo la kwanza, Mungu anashibisha roho yenye uchovu, roho iliyochoka, mtu aliyechoka. Sikia kuchoka ndani yako, umechoka kila kitu, hata kutoa sadaka umechoka, hata kuimba umechoka, hata kwenda kanisani umechoka, hata kufikiri kufanya kazi umechoka. Bwana Mungu anaweza kukushibisha. Anasema anahitaji kushughulika na roho hiyo. Mungu anahitaji kushughulika na roho ya namna hiyo, anahitaji kushughulika na roho hiyo ambayo imechoka. Mtu huyo ambaye amechoka, ana uchovu ndani ya maisha yake, Yesu anahitaji kumshibisha. Yesu ni mchungaji mwema. Yesu akawa mchungaji wako ambaye kwake utapata malisho mema, utashibishwa, utaridhishwa, utaondolewa katika kila namna ya kuhangaika na uwe na utulivu na utakatifu ndani yako. Kwa jambo la pili anasema, nami nimeiridhisha kila roho yenye huzuni. Kuridhishwa, kama kunahitaji kuridhika, uridhisho mzuri unatoka kwa Baba wa mbingu na nchi, au sema unatoka kwa Yesu Kristo. Jina la Mungu lenye nguvu na uweza na mamlaka, Yesu Kristo anaweza kukuridhisha. Unahitaji kuridhika. Huwezi kuridhika na vitu vya dunia. Fedha haiwezi kukuridhisha, mali haziwezi kukuridhisha, ulimwengu mzima hauwezi kukuridhisha. Kaangalie matajiri wote walio katika dunia, hawajaridhika, pamoja na mabilioni kwa mabilioni walionayo, pamoja na magari mengi walionayo, pamoja na majumba mengi mazuri walionayo. Katafute ndani ya mioyo yao, au kawaulize kama wameridhika, kwamba wakipelekea utajiri kama wataukataa. Hawawezi kukataa, bado wanahitaji, kwa sababu hawajaridhishwa. Kwa nini hawajaridhishwa? Kwa nini mioyo yao haijaridhishwa? Haina kiasi, na sisi tunahitaji kiasi. Biblia inasema tuwe ni watu wa kiasi, watu wa kiasi, na Mungu anasema anaweza kukuridhisha, na hiyo nafasi ni ya Mungu peke yake, au uwezo ni wa Mungu peke yake wa kukushibisha, wa kukuridhisha. Yanayoshibisha yakatosheleza maisha ya mwanadamu hakika yanapatikana kwa Yesu peke yake. Yesu peke yake anaweza kukushibisha, anaweza kukuridhisha na ukawa mtu uliyetoshelezwa, mtu ambaye huna mahangaiko tena. Nje ya hapo huwezi. Unahitaji usingizi mtamu mzuri.
Kwa Yesu peke yake unaweza kupata usingizi mzuri. Biblia inasema yeye Bwana hutupa usingizi, yeye Bwana hutupa usingizi, na usingizi wa Bwana ni mzuri, hauna mahangaiko. Usingizi usiotoka kwa Bwana una mahangaiko. Utasumbuliwa na majini, utasumbuliwa na wachawi, utasumbuliwa kufikiria kesho. Bwana anasema msianze kusumbuka sumbuka, mtakula nini, mtavaa nini. Utakuwa unateseka ndani yako kufikiria chakula, kufikiria fedha, kufikiria habari za utajiri, habari za kazi, habari za mambo mengi. Lakini Bwana akikupa usingizi, usingizi wa Bwana ni mtamu. Anasema nikamka, usingizi wake ukawa mtamu. Kumbe kuna usingizi mtamu mzuri, tena wa utulivu, unapatikana kwa Yesu. Tunaingia kwenye maombi. Inawezekana una mahangaiko, inawezekana una shida, inawezekana una yumba yumba, inawezekana unateseka. Mungu anasema kwa neno lake, kwa maana nimeishibisha roho yenye uchovu, nami nimeiridhisha kila roho yenye huzuni. Akakuondolea huzuni, ukaondolewe sasa roho ya mahangaiko. Maisha ya mahangaiko yasiwe sehemu yako tena, lakini ukaondolewe roho ya unyonge. Wako watu wametawaliwa na unyonge, wako watu wametawaliwa na roho ya masumbufu. Katika jina la Yesu, mpendwa mtu wa Mungu, saa hii acha ile neno la Bwana likafanye kazi, kwa sababu neno hili ni upanga, neno hili ni moto, neno hili ni roho, neno hili ni uzima. Neno hili la Mungu lipite kwako saa hii na kufanya na kutenda na kurekebisha na kukuponya katika jina la Yesu. Kaa tayari sasa, tunaingia kwenye maombi kwa muda kidogo, ili tuendelee kupokea kutoka kwa Bwana. Mungu anakudumia saa hii, unaponisikiliza anakudumia sasa, anapita na nguvu zake, atafanya jambo ndani ya maombi haya katika jina la Yesu. Roho iliyo na uchovu, roho iliyo na mahangaiko, roho ambayo ina mateso, saa hii itashibishwa, saa hii itaridhishwa, saa hii utapewa utulivu katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya neno lako katika Yeremia 31 mstari wa 25 hata ule wa 26. Ninakushukuru Baba wa mbingu na nchi kwa kuwa wewe ndiwe unayenena haya, nami naomba sasa yakatimizwe kwa msikilizaji huyu, kwa mtazamaji huyu, akajazwe watu walio na roho ya uchovu na roho yenye mahangaiko na huzuni na mateso na unyonge, wakafunguliwe sasa, wakapewe cha Bwana katika jina la Yesu. Tunaingia kuomba, ingia kuomba pamoja na kaa tayari kupokea, na Roho Bwana anaingia kazini saa hii katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, nakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu ya fadhili zako. Ninaomba jicho lako sasa ambalo linaona yote, linaona vyote, ninaomba likamtazame na mtu huyu ambaye amekuwa na roho ya uchovu, amekuwa na roho ya huzuni, amekuwa na roho ya mahangaiko, amekuwa na maisha ya mahangaiko, amekuwa na roho ya unyonge, maisha yake yamenyongea nyongea, hali yake ya ndani imekuwa nzito, hali yake ya ndani imekuwa na mahangaiko na masumbufu, hali yake ya ndani imechoka, amechoka huko moyoni, huko rohoni amechoka, amechoka na uchovu mwingi, amejaa huzuni. Baba, nawe neno lako limesema wewe Bwana umeridhisha, utaridhisha, wewe utaiponya, wewe utaibariki, hiyo roho iondolewe katika mateso. Baba, nakushukuru kwa sababu neno lako wewe mwenyewe unasema utaliangalia neno lako upate kulifikiza, e Bwana, ukalitimize, e Bwana, na umesema ulituma neno lako na hilo neno lako e Bwana litatimiza mapenzi yako, likatimize mapenzi yako sasa kwa mtu wako ambaye ana mahangaiko, ana uchovu, ana huzuni, ana kila namna ya mateso ndani ya moyo wake, amejaa namna ya kuteseka na kulia na machozi. Damu ya Yesu, neno la Bwana, kwa jina lako na kwa neno hili Katika jina la Yesu Kristo, huyo ambaye anateseka, huyo ambaye yuko katika mahangaiko, huyo ambaye Bwana ndani yake kumechoka, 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 akili zimechoka, fikra zimechoka, wengine wamechoka hata kanisani hawaendi, wengine wamechoka hata hawafanyi maombi, wengine wamechoka hata hawawezi kusoma Biblia, wengine wamechoka hata hawaoni hamu ya kufanya kazi. Baba, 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 rugusiri madurusi. Tazama mioyo ya watu wako Jehova. Wengine ni watumishi lakini wamechoka ndani, wengine Bwana, oh, ni watoto wako, oh, wamechoka, wamechoka. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Acha Bwana ile mioyo ambayo Jehova imejaa huzuni, imejaa mahangaiko, imejaa mateso na manyanyaso, imejaa kuhangaika na kuhangaika kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya kunyanyaswa, kwa sababu ya watu wenye madaraka na mamlaka ambao wanawatesa. Huyu mtu ananisikiliza, Bwana, pita na uweza wa nguvu zako katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Oh, vifungo viondolewe, mateso yaondolewe, mahangaiko yaondolewe, uchovu uondolewe, huzuni ziondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mahangaiko na huzuni iondolewe na kuchoka kuondolewe, unyonge, unyonge ukutoke, umtoke, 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 uachie mahali wa maisha yake, hali ya uchovu iliyokamata miguu yake ya ndani, iliyokamata hata miguu ya nje, iliyokamata hata mwili wake mzima, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako twaomba, twaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe uliye katika hali ya kuhangaika, wewe uliye katika kuchoka, huwezi hata kusikiliza na kuchukua hatua, kwa jina la Yesu hizo nguvu nazikemea, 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 naziharibu, zikuachie, zikuachie, hivyo vifungo vikuachie, mateso yakuachie, hayo mahangaiko yakuachie katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru kabisa, ufunguliwe, uponywe, utakaswe kwa damu ya Yesu, ukauishe nafsi yako, ukauishe hiyo nafsi iliyochoka ikainuliwe tena, ukawezeshwe kwa uweza wa nguvu ya neno la Bwana. Neno la Bwana likatende mapenzi ya Bwana yakatimizwe. Yesu anasema njooni ninyi mnaosumbuka na wenye kulemewa, hicho kilichokulemea katika jina la Yesu kinaondoshwa, katika jina la Yesu kinatoweka. Hicho kilicholemea nafsi yako, hicho kilicholemea ndoa yako, hicho kilicholemea ujana wako, hicho kilicholemea uzee wako, hicho kilicholemea watoto wako, hicho kilicholemea maisha yako, hicho kilicholemea utumishi wako katika Yesu na kikemea na amuru kuondoka, kuondoka, kuondoka. Achia maisha yake mtu, achia iwe adui, toka juu yake, toka mbele yake, toka, achia, uwewekwe huru katika jina la Yesu. Upewe kibali, upewe nguvu mpya, upewe kusimama imara tena katika kumtumikia Bwana Yesu, katika kumshangilia Bwana Yesu. Damu ya Yesu kuponye, nguvu za Bwana zikujaze, mapepo machini yaliyoleta hali ya huzuni, hali ya udhaifu, hali ya mahangaiko ya achie kwa jina la Yesu. Maroho ya huzuni toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, achia, achia maroho ya unyonge yote, roho za unyonge toka, vunjika katika jina la Yesu. Roho za uchovu toka, achia, achia viungo vyake. Wewe mapepo, maroho ya giza ya uchawi uliyekamata viungo vyake, hata amelegea, hata amechoka kuifanya kazi ya Bwana, hata amechoka katika kuomba, hata amechoka katika kuendelea kuamini na kufuatilia neno la Mungu, na kukemea kwa jina la Yesu. Toka, vunjika, achia fikra, achia fahamu, achia akili zake, achia moyo wake, achia macho yake, achia miguu yake, achia fahamu zake, achia moyo wake. Nasema achia haraka. Wewe roho ya mahangaiko na mateso, wewe roho ya uchovu na huzuni, toka na kukemea kwa jina la Yesu. Acha maisha yake yawe na utulivu katika Bwana, acha maisha yake yawe na furaha katika Bwana Yesu, acha maisha yake yawe na baraka katika jina la Yesu. Maisha yako yakawe ya baraka, maisha yako yakawe ya amani, maisha yako yakawe ya utulivu, maisha yako yakawe ya furaha mbele za Bwana, maisha yako yakawe ya kumtumikia Bwana Yesu. Oh, kamtazame kwa jinsi ya pekee. Yesu akutazame, Yesu anakuona na kujua, anahitaji kukusaidia. Kimbilia kwa Yesu, ita Yesu, mwite Bwana siku zote za maisha yako, maana Yesu anaitika. Yesu amesema njoni, Yesu amesema tukiita anaitika. Neno lake lasema tukiita anaitika. Yeremia 33 mstari wa 3, ita, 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 Kwa Bwana. Bwana anaweza kukuitikia, Bwana anaweza kukuponya, Bwana anaweza kukusaidia, Bwana anaweza kukuokoa, Bwana anaweza kukutoa hapo kwa neno lake ameahidi, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yote yaliyo ya uchawi na uganga na kusumbua, yote yaliyo ya kipepo na yapige kwa neno la Bwana, yaungue katika jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu yateketee. Iwe vitu vya uchawi viteketee, iwe vitu vya uganga viteketee, iwe vitu vya uchawi viteketee, hivyo vitu vya mizimu viteketee, hivyo vitu vya mizimu viteketee. Hawa wanaokuzubaisha nguvu zao ziondoshwe kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kuzubaisha iachie maisha yako, hiyo roho ya kuzubaisha biashara iachie biashara yako, hiyo roho ya kuzubaisha iachie maisha yako, iachie huduma yako, iachie kwa jina la Yesu. Toka, toka, vunjika, achia maisha ya wana wa Mungu. Ewe mtesi na mharibifu, damu ya Yesu ije juu yako, inene mema, ikunene baraka, ikunene uzima katika jina la Yesu Kristo. Naamuru kupokea nguvu juu yako, nguvu mpya, nguvu za Roho Mtakatifu zikuwezeshe, nguvu ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe, nguvu ya Roho Mtakatifu ikuinue tena kutembea uweponi mwa Bwana, kutembea nguvuni mwa Bwana, kutembea katika uwezo wa nguvu zake, wala usichoke tena, wala usisimame tena, wala usisite tena. Yesu anaweza yote katika jina lake. Akuondolee huo mzigo, akuondolee manunguniko, akuondolee manunguniko, akuondolee ndani yako, uone kumtukuza, uone kumshangilia, uone kumfurahia, uone kumshangilia Bwana, kumfurahia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe, ikusaidie sasa, akutengemaze Bwana, akushibishe Bwana, akushibishe Bwana, akushibishe wema wake, akushibishe furaha yake, akushibishe baraka zake, akushibishe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, ndiyo, damu ya Yesu endelee kunena mema kwako, Roho Mtakatifu aendelee kukuhudumia, malaika waendelee kusimama wakikulinda, wakikulinda kwa jina la Yesu. Inuka hapo, inuka kwa jina la Yesu, inuka hapo ulipokaa katika uchovu na mahangaiko, hapo ulipokaa katika kushindwa. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe, nguvu ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe sahi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichosimamishwa na mwanadamu hauna adui ambacho ni kinyume na mapenzi ya Bwana, na kirarua kwa jina la Yesu, na kidhoofike kwa jina la Yesu, na kibomoke kwa jina la Yesu. Kiachie mwendo wako, kiachie mwendo wako, kiachie mwendo wako katika Bwana Yesu, kiachie mwendo wako uende katika Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Songa mbele, katika jina la Yesu songa mbele, katika jina la Yesu songa mbele. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu, uweza wa Roho Mtakatifu, uweza katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa, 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 songa mbele, songa mbele, tembea katika nguvu zake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ufalme ni wako na uweza ni wako, e Bwana, fadhili ni zako na rehema ni zako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hakupe kustawi tena, hakupe kumtukuza tena, hakupe kuona tena njia, hakupe kuona tena nuru, giza lisifanikiwe kabisa mbele yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu. Inuliwa, inuliwa, inuliwa. Kila uzito, kila udhaifu, kila agano, kila apizo liachie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Huo unyonge waliotengeneza usifanikiwe tena kukaa juu yako, hiyo huzuni na irudi kwao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huo uchovu urudi ulikotoka, uachie miguu yako, uachie maisha yako, toka ewe adui, nasema virudi vilikotoka kwa jina la Yesu. Wewe uwe huru, uwe salama, uwe salama. Bwana akupe kuona furaha. Bwana akupe kuwa ni mtu wa usingizi mwema. Wewe ambaye upate usingizi, wewe ambaye unakosa usingizi wakati wa usiku na hata wakati mwingine unakosa utulivu mchana, katika jina la Yesu, hiyo roho inayokunyima usingizi, hizo kelele zinazokunyima usingizi wakati wa usiku, nazikemea kwa jina la Yesu, zisiwe juu yako tena, kwa jina la Yesu, zisiwe juu yako tena, kwa jina la Yesu, ziachie Usingizi wako, ziachie kitanda chako, ziachie chumba chako, ziachie mahali pako. Mahali pako pawe mahali palipo na utulivu wa Bwana. Bwana akupe usingizi wake, Bwana akupe kukaa uweponi mwake hata wakati wa usiku, katika jina la Yesu. Tena ukapokea ndoto njema zitokazo kwake, ukapokea maono mema yatokayo kwake, wala sio usingizi wa mahangaiko, wala sio usingizi wa masumbufu, wala sio usingizi wa kuteseka, kwa jina la Yesu Kristo. Pale utulivu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo damu ya Yesu iendelee kukubariki, iendelee kukuponya. Roho uzima na neema endelee kuwa juu yako. Fadhili za Bwana na uweza wa Bwana endelee kuwa juu yako, akupe kusimama imara, akupe kuinuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Usingizi mwema o wakati wa usiku na wakati wa mchana, utulivu katika jina la Yesu. Unahitaji utulivu katika jina la Yesu Kristo. Acha kuhangaika sasa. Oh, Bwana akupe utulivu, Bwana akupe kicheko, Bwana akupe furaha, Bwana akupe amani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Neema yake na fadhili zake ziwe pamoja nawe kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu lipitalo kila jina. Asante Bwana kwa uaminifu wako na kwa wema wako. Na litukuzwe na liinuliwe milele jina la Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Ona raha, ona afya, ona uzima, magonjwa ya kuachia kwa jina la Yesu, uwe mzima, vifungo vitoke juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Fadhili za Bwana ziwe pamoja nawe. Endelea kumtukuza Bwana, endelea kumshangilia Bwana, endelea kumfurahia Bwana katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina. Karibu sana tena, tutaendelea na kuendelea na neema ya Kristo endelee kuwa pamoja nawe. Kama unahitaji namba ya simu kuwasiliana nami katika jambo lolote lenye utukufu wa Bwana Yesu, ni namba hizi 0787 62 75. Hiyo ni namba ya Airtel 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Vodacom nairudia tena 0762 282 439. Bwana akubariki sana. Karibu, endelea kuungana nami, endelea kuiombea huduma hii. Nahitaji sana maombi yako, nahitaji sana ushirika wako kwa kila unachofikiri kuweza kushiriki nami. Karibu sana na Mungu akubariki. Amina, amina.